Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi cha mwisho cha Nane Nane na PPR kutoka katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Leo ndo tunakamilisha mfululizo wa vipindi hivi 8 vya Nane Nane na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kipindi cha leo basi, kwa vile ndio kipindi cha mwisho, tutatembelea kidogo kupata mrejesho na kuwatembelea baadhi ya wajasiriamali wadogo wawili watatu na kumaliza kipindi chetu. Karibuni sana. Tunaendelea na kipindi hiki cha mwisho cha maonyesho ya Nane Nane na PPR, ambako japo maonyesho rasmi yamefungwa jana, lakini maonyesho bado yanaendelea katika viwanja hivi vya Nyakabindi hapa Bariadi Simiyu kwenye maonyesho. Niko katika banda la chama cha wafanyabiashara wanawake na pembeni hapa naona kuna bango la TLED. Tukianza na muhusika wa hili banda la chama cha wafanyabiashara wanawake TWCC, atajitambulisha jina lake.
Asante, mimi naitwa Mwajuma Hamza, nafanya kazi na Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania au Tanzania Women Chamber of Commerce. Tuko hapa kwenye maonesho, maadhimisho ya maonesho ya Nane Nane kitaifa. Tuko Simiyu hapa kwenye viwanda vya Nyakabindi na tunashukuru tumeweza kuwa na wanawake kutoka mikoa mbalimbali, mfano Mtwara, Shinyanga, Simiyu yenyewe, lakini pia na maeneo mengine ambao wameweza kushiriki hapa kwenye banda letu. Kwa hiyo tumekuwa hapa kwa hizi siku 8 na leo ni kilele cha maadhimisho. Na tunashukuru watu wa mkoa huu ni wana mwamko mkubwa, watembeleaji wamekuwa wengi, wanachama wetu wameweza kufanya biashara vizuri, kuna ambao wameweza kuuza bidhaa zote walizoleta na kuweza kumaliza kabisa. Kwa hiyo tunashukuru na tunapongeza mkoa huu kwa maandalizi mazuri.
Naitwa Jemima Maiko, ni afisa mawasiliano wa VSO Tanzania kwenye mradi wa TLED, Tanzania Local Enterprise Development Project, ambao ni mradi wa kusaidia wajasiriamali wa Kitanzania. Na sisi tuko hapa tumeleta wajasiriamali zaidi ya 10 na wako kwenye banda la TWCC kwa sababu TWCC ni moja ya taasisi ambayo tunafanya nayo kazi kwenye kuimplement huu mradi. Kwa hiyo tunashukuru kwa wakazi wa mkoa huu kwa kutembelea na kuja kwenye maonyesho haya.
Basi watazamaji, tutawatembeza kuwatembelea hawa wafanyabiashara 10 walioletwa ndani ya mabanda haya ya TWCC wakidhaminiwa na TLED Project. Twendeni tukawaone wametuletea nini. Nimeingia katika mabanda ya wajasiriamali wadogo wadogo, na banda hapa mbele yangu naona kuna vitu vingi vingi, naona kuna kama achari na kuna mhusika na banda atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Grace Gaba, napatikana Shinyanga. Pia nimedhaminiwa na TLED ambayo imetufikisha hapa, imetupa mafunzo mbalimbali kupitia kwao.
Hapa umeleta nini?
Hapa nimeleta bidhaa ya batiki, sabuni pamoja na mikoba na neti pia.
TLED imekusaidia nini?
TLED imetusaidia mafunzo mbalimbali kupata masoko, kujitangaza, pia imetudhamini mpaka kufikia hapa.
Watazamaji, hivi vitenge ni vizuri sana. Kwa hiyo hakikisha mkija hapa uwanjani lazima mpite kwenye hilo banda. Bado niko kwenye mabanda ya TLED na kuna mahali nimefika kwa macho unaona kabisa hizi keki ni tamu. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joas Josia, nimetokea Kahama. Ninashughulika na bakery ambapo tunazalisha bidhaa kama mandazi kama unavyoyaona, mandazi bora kabisa kiwango, lakini pia tunashughulika na keki. Keki ndo hizi hapa, tuna aina hii ya queen cake, tuna hizi love cake, lakini pia tunazo hizi small egg cake.
TLED imekusaidia nini?
TLED wametusaidia. Tumeanza tukiwa chini, lakini kutokana na mashauri yao wanatuletea wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kutuelekeza ni jinsi gani tuweze kuboresha bidhaa zetu ili tuweze kukua kutoka chini mpaka kati, ikiwezekana tuende juu zaidi. Tunashukuru sana TLED kwa msaada wao.
Nimeingia kwenye meza nyingine, ukiangalia kunaonekana kuna unga mzuri umefanyiwa very good packaging, yani umefungwa vizuri. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rosi Tarimo, nimetokea Shinyanga. Mimi ni mjasiriamali, ninatengeneza unga wa lishe. Kuna unga ambao naotengeneza una ulezi na mchanganyiko, unaweka soya, naweka ufuta, mchele, ngano na mbegu za mtama na mbegu na mtama. Vile vile nina unga mwingine ambao ni wa mahindi, umechanganywa virutubisho vilivyo kwenye unga wa mchele ndivyo vilivyo kwenye unga wa ulezi, ndivyo vilivyo kwenye unga wa mahindi. Nakausha tembele, nasaga karanga za mboga, vile vile natengeneza karanga za mayai.
TLED imekusaidiaje?
Kwa kweli TLED imenisaidia, kwanza imenileta Nane Nane, nilikuwaga sijawahi kufika Nane Nane. Hii ni mara ya kwanza. Imenisaidia kutangaza biashara yangu na vile vile imenisaidia kukutanishwa na wafanyabiashara wengine na kuona mimi naendeshaje soko langu na wenzangu wanaendeshaje soko langu. Kwa kweli wamenisaidia sana kwa mafunzo.
Hapa mnaweza mkaona ina unga umeandikwa Farm Super Sembe, alafu kuna meza ya jirani na mapambo mapambo, na kuna meza nyingine ina asali, na hata nyuki wenyewe wameanza kufuatilia asali yao. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Margaret Jacob, nimetokea Shinyanga kwenye kampuni ya Super Farm, Farm Super. Najishughulisha kutengeneza unga sembe na dona.
TLED imekusaidiaje?
TLED imenisaidia, imeniwezesha pia na kunifunza na kunileta mpaka kwenye Nane Nane. Kwa majina naitwa Mastura Jihadi, natokea Shinyanga. Najishughulisha na utengenezaji wa sabuni za kunawia mikono yenye flavor tofauti kama hii hapa ya apple, hii hapa ya limao pamoja na zabibu.
TLED imekusaidiaje?
TLED imenisaidia kunipa mafunzo mbalimbali ya kijasiriamali, lakini pia utunzaji wa kumbukumbu katika biashara yangu, lakini pia kutanua masoko yangu, kunipeleka kwenye maonyesho mbalimbali kama hapa Nane Nane, Sabasaba na mengine kama ya Sido na ya East Africa.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Suleiman, natokea Tabora katika kampuni ya Kariho Food Processing. Tunahusika na uzalishaji wa asali na asali ya nyuki wakubwa kutoka Tabora.
TLED imewasaidiaje?
TLED imenisaidia kupata mafunzo kuhusu kupaki asali vizuri, kuitunza vizuri na kutangaza biashara yangu. Nisingekuwa TLED nisingefika hapa.
Kuna meza nyingine mnaweza mkaona korosho, na kiukweli hizi ni korosho kubwa alafu zimekaangwa vizuri. Yaani mimi nikiangalia hata korosho najua kabisa kwamba hizi korosho tamu, sio mchezo. Meza nyingine ina vitu kama spices spices hivi, na mimi sio mtaalamu, kuna dada atanitambulisha jina.
Naitwa Joyce Feliciani, natokea Tourism Space na tunapatikana Kahama.
Hii TLED imewasaidia nini?
TLED imetusaidia sana kwa sababu tumekuja Nane Nane, tumejifunza vitu vingi. Pia wanatusaidia katika kutangaza bidhaa zetu kwenye masoko ya ndani na nje.
Kwa jina naitwa Mariam Doto, napatikana Kahama, nipo hapa Nane Nane Nyakabindi, nipo kwa ajili ya spices. Nauza viungo mbalimbali vya pilau pia na chai. Hapa TLED imenisaidia sana, nashukuru sana TLED, imenisaidia kutangaza masoko nje ya nchi. Pia tunashukuru sana TLED kwa kutuwezesha, tumejifunza mambo mengi.
Kabla ya kumaliza kutembelea banda hili, nimepata habari njema. Huyu jamaa mnaomuona alikuwa mjasiriamali na kuna bidhaa alizileta hapa kwenye maonyesho na amemaliza. Jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abeli Josephat Bucheyeki. Kinumbati nilikuwa nimeleta tena mgeni za mchele, najishughulisha na mashine ya kukoboa na kutenga na mchele kwa kama Shinyanga.
TLED imekusaidiaje?
I say TLED imenisaidia, imeonyesha mchango mkubwa sana kwangu katika biashara. Nimejifunza mambo mengi sana jinsi ya kuandaa vifungashio na kutafuta masoko vile vile katika biashara.
Mchele wako una nini mpaka umeuza umemaliza hata kabla ya mwisho na nani?
Kwa kweli
Au kusukumani wewe ni kwenu ni gamboshi?
hapana. Kwa kweli sisi Kahama, yani napenda sana kupongeza mkoa wa Shinyanga upande wa Kahama. Kwa kweli tuna mchele mzuri sana, unauzika sehemu zote. Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi pia. Kwa kweli mchele wetu ni mzuri sana, una ladha.
Kaka, ni unaitwa nani jina?
Kwa jina naitwa Davis Brown Begiri, ni afisa mradi na maendeleo kwa upande wa TLED Shinyanga au tunaita Business Development Service Officer.
Kikubwa kipi ambacho mmewasaidia hawa wafanyabiashara mpaka mmewaleta hapa ndani?
Ni vingi, lakini kikubwa hasa ni mafunzo ya ujasiriamali. Tuna nyanja mbalimbali ambazo tunagusa. Tuna upande wa masoko ambapo tunawafundisha mambo ya branding, pia tunawafundisha upande wa fedha au tunaita finance management. Pia tunawafundisha kwa habari ya business plan, mpango wa biashara. Pia kitu kingine ambacho tunawafundisha ni juu ya record keeping au utunzaji kumbukumbu wa kibiashara.
Asante sana. Watanzania, wafanyabiashara wengi wa Tanzania kiukweli, Tanzania tuna bidhaa nzuri, tuna mazao mazuri, tuna wafanyabiashara wanaojituma, lakini kuna baadhi ya vitu wanakosa ndio vinafanya wanashindwa kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Kwa Kwa hiyo taasisi kama hizi ambazo zinawajengea uwezo wa wafanyabiashara ni taasisi za muhimu sana za kuungwa mkono ili ifikie mahali bidhaa za Tanzania kwenye soko la Marekani ziingizwe na Watanzania, soko la China tupeleke Watanzania, soko la Japani, soko la Ulaya. Wazungu wengi mnaona wanakuja hapa, wanakuja kufata bidhaa kwa sababu koko hakuna, na wanafurahi kuja kwa sababu Watanzania hatuwezi. Sasa watujengee uwezo wa Tanzania tuweze, tupeleke wenyewe bidhaa kwenye masoko, sio kuacha wale wa mamidomeni watukati waje kuchukua bidhaa. Yule anayeuza mwisho ndio anapata faida kubwa zaidi kuliko yule aliyolima. Kwa hiyo sisi sasa tufikie mahali Watanzania tulime, tufanye processing, to add value, tupeleke kwenye masoko na tupeleke mpaka masoko ya nje. Tunaendelea na Nane Nane na PPR. Wapenzi watazamaji, hii ndio hali ilivyo kuwa jana katika kilele cha maonyesho ya Nane Nane katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa Bariadi mkoani Simiyu. Hali ni kama unavyoona mpenzi mtazamaji, vitu vingine huwezi hata kuzungumza hapa, ndio watu wanaondoka. Sijawahi kuona Nane Nane yoyote Tanzania nzima ambayo imejaza watu kama Nane Nane hii ya hapa Simiyu. Hebu tazameni kwa upande wa kule, watu wamekuja ni wengi, ni wengi, ni wengi, hata Sabasaba ni cha mtoto. Tazameni hali ilivyo, linganisheni na hali ilivyo kwa kweli. Wakazi wa Mwanza, Shinyanga, Geita, Maswa, Bariadi kwenyewe wamejitokeza kwa wingi. Lakini kitu kizuri kuhusu Nane Nane hii, zaidi ya kazi nzuri iliyofanywa na kamati ya maandalizi ikiongozwa na Kamanda Mtaka, kiukweli Wasukuma ni watu wakarimu. Nimekaa kwenye Nane Nane kusikia mtu yote mahali mtu kaibiwa. Sabasaba watu wanaliaga. Nimekaa Nane Nane hii siku zote 8, sijasikia mahali pote watu wamepigana, sijasikia mahali pote kuna ugomvi. Hata polisi humu ndani hivi sikumbuki kama nimeona polisi wamekamata mtu yoyote. Ina maana kwamba Wasukuma ni watu wakarimu, ni watu wema, ni watu wenye upendo, na kwa kweli sisi tumekaa huku tunatamani kuendelea kukaa, siku ziendelee. Kufikia hapo basi tunakamilisha mfululizo wa vipindi hivi vya Nane Nane na PPR, ikiwa hiki ni kipindi cha mwisho kabisa. Na shukrani za dhati kwanza kwa wale ambao wametangaza na sisi, shukrani za pili kwa zile televisheni ambazo zimetangaza vipindi vyetu, shukrani za tatu kwa timu yangu ya PPR, na shukrani za nne ambazo ni muhimu zaidi ni kwa wewe mpenzi mtazamaji ambao umekuwa ukiangalia vipindi vyetu. Kama isingekuwa wewe, sisi tusingetangaza. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.